TV, we can fix it.
Na mpenzi mtazamaji wa Fix TV, hii ni Mwanga Mashinani kwa mara nyingine. Leo basi tuweze kukita kambi katika maeneo ya Kibarani, Jomvu Sub County, ambako leo ikiwa ni Ijumaa njema na kumekuwa na ufunguzi rasmi wa masjid maeneo haya ya Kibarani, ambapo Mheshimiwa Badi Twalib amekuwa maeneo haya na amefungua rasmi msikiti huu na amehimiza waumini wa dini ya Kiislamu wakaweze kutia dua ili kujiepusha na yale mambo mengine ambayo hayafai.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Badi Twalib na leo mimi ni ndio mbunge wa Jomvu katika sehemu hii ya Kibarani. Leo tumekuja hapa kuja kufungua msikiti huu unaoitwa Masjid Tawba, ambao sisi nataka kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru sana wale wote waliotumia nguvu zao, Mzee Hirsi, watoto wake na wote ambao walitumia nguvu hapa ili kusimamisha nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikiwa kiongozi nataka kusema kuwa jambo kubwa la kuweza kuwa na nyumba ya ibada ni kufanya ibada. Kwa hivyo nawahimiza watu wangu wa sehemu yangu na Waislamu wote kwa jumla, nyumba hizi za Mwenyezi Mungu tuzifanyie kazi kwa kuzifanyia ibada. Na vile vile mimi nimeeleza hapa kumweleza Mheshimiwa Gavana ambaye alikuwa hapa juu ya shida ya maji ambayo iko katika sehemu yangu ya Jomvu, na ambapo ni muhimu kwa sababu hata sisi pia tukiwa waumini tuambiwa wa anzalna minas samai ma'an tahura, katika dunia hii kuliletwa maji ili kuweza kutoharisha. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuona kuwa watu wameweza kupata maji, na vile vile nataka kuhimiza watoto kuja kujifundisha elimu ya dunia hapa, na vile vile nawashukuru hawa wafadhili kwa sababu walitengeneza community school pia hapa, ambayo hivi sasa nataka kusema ilikuwa haitoshi na ilikuwa ni kianzilishi, lakini binafsi nimejenga shule hapa Kibarani kupitia CDF ambao tuwahimiza watu wajifundishe elimu ya dunia na vile vile elimu ya akhera. Nataka kusema kuwa ni wakati watu waishi kwa amani na ni wakati watu wote waweze kupendana. Katika amani na kupendana si lazima iwe wa dini fulani ama dini fulani, lakini watu wote katika sehemu yangu nataka waishi kwa amani, wapendane, waweze kuabudu dini ya kila mmoja iheshimike. Kwa hivyo katika hapa tumefungua msikiti leo ili Waislamu waweze kufanya ibada, na vile vile kuna nyumba za kufanya ibada za Wakristo pia nao watafanya ibada, kwa sababu tushaambiwa lakum dinukum waliyadin, kila mmoja na dini ambayo inatakana iheshimiwe. Kwa hivyo mimi katika national level nataka kusema kitu moja, naiambia SRC iachane na mambo ya judiciary, kwa sababu that is an independent arm, na haiwezekani SRC kila mahali inaingilia mambo ya mishahara. Leo wangu kuja waingilia ma MCA mishahara, waingilia wabunge mishahara, waingilia sijui watu gani mishahara. Sasa leo wamekuja mpaka kwa mambo ya judiciary. Watu waeleze nia yao SRC, wataka watu wafanye kazi bila mishahara ama vipi? Ikiwa bila mishahara, pia tuamue hapa hapa msikitini kusema kwa tuko tayari kufanya kazi bila mishahara. Lakini hilo ni jambo ambalo nataka niseme kuwa watu wakae na amani. Mazungumzo yameanza ya bipartisan talks na hivi sasa naelekea mwelekeo mzuri. Kwa hivyo hivi sasa ni muhimu kama vile binadamu wanavyokaa na kwa kusikizana pamoja waendelee kufanya kazi zao na kuona kuwa tuweze kujenga nchi hii ya Kenya. Mimi natoa wito leo hapa kusema waliojenga msikiti huo ni marafiki zangu na ni watu wangu wa karibu. Leo hii mimi nataka kusema karibu 75 to 80% ya wafanyikazi ambao wako hapa ndani katika this transport company wameweza kuandikwa kupitia kwa hawa ndugu zetu ambao wako hapa. Nataka kuwaeleza wenye makampuni wengine wote. Nashukuru pia karibu hapa tuna Sumra ambaye yuko hapa. Watu wengi hapa karibu pia wameweza kuwaandika kazi ambao wanatoka katika sehemu yangu na tumeweza kusaidiana sana. Kwa hivyo nawasihi wafanyikazi wengine wote ya kuona kuwa na wao waweze kuemulate ili kuwapatia priority vijana wangu wa Jomvu kuandikwa kazi nafasi ya kwanza katika haya makampuni yao ambao wanaoperate hapa. Pia vile vile sitawatoa shukurani, wengi wametusaidia kwa mambo mengi, mfano kama mambo ya healthcare.
Mambo ya community schools, mambo ya medical camps na mengine mengi. Kwa hivyo mimi nachukua fursa hii kusema kuwa haitakuwa mwisho. Leo mimi hapa niko na ndugu yangu Karim wa Helping Hands ambaye ufadhili wake is based Mombasa na London. Hivi sasa ndani ya mwezi moja na nusu wanataka kujenga msikiti katika sehemu inaitwa Matei ambao ni hapa Mikindani. Takbir. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanaanza kufunguka na tutaweza kuendeleza nao. Kwa hayo machache na hayo mengi, asanteni. Mwenyezi Mungu atubariki.
Naam, basi nimekuwa mwanahabari wako Raymond Buruni nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, Jomvu Sub County, maeneo ya Kibarani. Fix TV, we can fix it.
Fix TV, we can fix it.